Kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza inatarajiwa kuongezeka zaidi kuanzia mwezi Septemba mwaka huu, ambapo mpango kabambe wa kuliboresha jiji hilo na kulifanya kuwa la kimataifa unatarajiwa kuanza rasmi. Taarifa ya Azizi Kindamba kutoka Mwanza inasomwa na Tamimu Adamu.
Serikali ipo katika hatua za mwisho kukamilisha mkakati kabambe wa kuliboresha jiji la Mwanza na kulifanya kuwa la kimataifa kama yalivyo majiji mengine yaliyo katika mataifa yaliyoendelea duniani. Akizungumza katika mahojiano maalumu na Clouds TV, mkuu wa mkoa wa Mwanza ambao ndio uliopewa heshima ya kuzindua msimu wa Fiesta 2016, John Mongella amesema mkakati huo kabambe ambao utalihusisha pia jiji la Arusha unatarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu.
Naishukuru sana serikali chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba imetumia fedha nyingi kuona kwamba tunapata hiyo master plan ili jiji sasa liendane na usasa na mipango iliyopo. Tunapoenda kwenye majiji ya wenzetu tunashangaa kitu gani hiki. Sasa jiji la Mwanza na Arusha tuna master plan ambazo tunatakiwa sisi kuzisimamia zilete usasa kwenye miji yetu.
Aidha, Mongella ameeleza namna ambavyo halmashauri zimejipanga kutekeleza mkakati huo, ikiwa ni pamoja na kujipanga katika zoezi zima la utengaji wa maeneo ya makazi na viwanda.
Halmashauri zetu zimejipanga. Halmashauri zetu sasa zinapanga miji na kuweka maeneo ya viwanda, kuweka maeneo ya makazi na kuweka masharti kwenye uendelezaji wa maeneo haya. Kwa sababu kwenye miji yetu ilikuwa mtu unapata kiwanja, unapata hati, lakini aina ya ujenzi hauko regulated, hauna masharti. Sasa tunapoenda kwa wenzetu, tunapoona kila maeneo kuna ujenzi wa aina fulani ambao unapendezesha mji. Walichokuwa wanafanya wenzetu si tu kumilikisha viwanja, walikuwa wanamilikisha viwanja lakini wanasema eneo hili lina masharti haya.
Katika hatua nyingine, wakati wa msimu wa Fiesta 2016 ukitarajiwa kuzinduliwa mwishoni mwa juma hili jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoani humo Ahmed Msangi amewataka wananchi kutokuwa na hofu ya usalama, huku akieleza namna jeshi la polisi lilivyoweza kupunguza matukio ya uhalifu jijini humo.
Nimefika kushirikiana na wenzangu, kushirikiana na wadau wengine ambao wanataka amani katika mji huu. Tumeweza kupambana na ule uhalifu ambao ulikuwa umeibuka. Sasa hivi hali imetulia. Sasa kuna matukio kama mawili au matatu naweza kusema ambayo yalikuwa yanasumbua sumbua hapa. Wizi katika M-Pesa au Voda Pesa, hivi biashara katika hii maeneo hayo.
Jumamosi Agosti 20 mwaka huu, maelfu ya wakazi wa jiji la Mwanza wanatarajiwa kuweka historia nyingine ya kuzindua msimu wa Fiesta 2016 uliobeba kauli mbiu ya Imo.